Ijumaa tuna jambo kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya robo fainali ya michuano ya CHAN dhidi ya Morocco. Hapa kuna vitu viwili. Kwanza, hii ni robo fainali yetu ya kwanza sisi kama taifa.
Ndio.
Kwenye michuano ya ngazi ya taifa, ukitoa michuano ya CECAFA Kagame, hatuna robo fainali nyingine ambayo tumewahi kufika. Hii ndiyo robo fainali yetu ya kwanza ya ngazi ya taifa kwenye michuano mikubwa ambayo inaandaliwa na CAF. Maana yake ni kitu kipya, ni kitu kigeni ambacho tunapaswa kukihanikiza kwa vitendo. Lakini ni robo fainali ambayo tunakwenda kucheza na timu ngumu kweli kweli, Morocco. Pamoja na kwamba Morocco hii ni second team yao, lakini bado sisi tunaitem kama Morocco na tunaiona kuwa ni timu ngumu kwa sababu wachezaji wanaounda timu ya taifa ya Morocco hawa wanatoka kwenye vilabu vikubwa vya Morocco ambavyo sisi kwenye mashindano yetu ya ngazi ya klabu tunapata tabu kucheza nao. Kwa hiyo ni timu kubwa vile vile ambayo tunacheza nao siku ya Jumaa. Sasa ukiangalia elementi hizi mbili, robo fainali ya kwanza ya taifa, lakini ukiangalia mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, majibu ya mwisho tunayoyapata ni kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huu. Sio mchezo mwepesi, nahitaji nguvu ya pamoja. Lakini kuna jambo moja Juma Ayo, linakwenda kutia doa
Nini tena?
taswira ya mpira wetu wa Tanzania.
Ndio.
Tayari tulishaweka standard fulani nzuri, lakini michuano hii ya CHAN kama inataka kutuvua taulo ukweni hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa tuna kila sababu ya kuzuia hilo lisitokee.
Ndio.
Na jambo lenyewe ni mahudhurio mabovu ya watu uwanjani.
Ndio.
Ukiangalia tangu mechi ya ufunguzi kuja kwenye mechi nyingine tatu ambazo tumecheza, mahudhurio yamekuwa chini sana, yamekuwa hafifu sana.
Hafifu kabisa, ndio.
Na mahudhurio yamekuwa hafifu kwa maana mbili: namba ya watu wanaokwenda uwanjani, lakini mahudhurio hafifu kulinganisha na wapinzani wetu wanavyokwenda uwanjani.
Ndio.
Hapa nazungumzia Kenya pamoja na Uganda. Tumeona wenzetu kila mechi namna ambavyo wanakwenda
Mpaka na maskrini wamefunga huko mtaani.
mpaka mtaani, hamasa ni kubwa sana kwa upande wao. Sasa ile heshima yetu ambayo tumejenga muda mrefu ya kwamba Tanzania ni kitovu cha soka la Afrika Mashariki ina hatihati ya kwenda kupotea. Sasa tuna kila sababu ya kuzuia hiyo heshima isipotee, na namna ya kuzuia heshima isipotee, tarehe 22 Ijumaa kila Mtanzania kuja Benjamin Mkapa.
Kabisa kabisa na yes.
Mara nyingi watu walikuwa wanatoa visingizio kuhusiana na timu haipati matokeo, timu inaenda inasuasua, lakini this time timu imetuonyesha kwamba kuna kitu kinafanyika na hatua ya robo fainali imefikiwa. Maanake ni kwamba hapo Watanzania hawatakiwi kuwa na kisingizio. Lakini turudi kwa hawa Watanzania, Ahmed, pengine ukizungumza nao wewe wanaweza wakaelewa kwa namna moja au nyingine, ambao wamekuwa wakiwataki wachezaji mitandaoni baada ya mechi kutamatika, matusi ni mengi kama alivyokuwa anazungumza Juma Ayo. Zungumza na Watanzania kuhusiana na jambo hilo.
Ya, ni kweli kigezo cha watu kutokwenda uwanjani mara nyingi wanakwambia haiaminiki ile mara. Sasa kwenye hii michuano ya CHAN safari hii, ukichukua hizi timu tatu za Afrika Mashariki, sisi ndio tumekuwa na kiwango bora kuliko timu zote hizo mbili. Tumeona Uganda anafuzu jana kwa kushikilia roho kweli kweli. Na ukiangalia Tanzania mpaka inakwenda kucheza mechi ya mwisho dhidi ya Afrika ya Kati, tayari tulikuwa tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Shafuzu.
The same to Kenya, naye anakwenda mechi ya mwisho, hali ilikuwa tia maji tia maji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi msimu huu kwenye eneo la uwanjani, kwenye eneo la pitch tumekuwa na timu bora kweli kweli. Ukiangalia na sisi ndio timu iliyopata matokeo mazuri kuliko timu zote, tunakubaliana Tumeshinda mechi nyingi, tumepata magoli mengi na tumefungwa ni goli moja
Ya kabisa. Ndio. Tumefungwa machache. Goli moja.
Moja tu.
tumefungwa. Umeona bana? Kwa hiyo sisi ndio timu ambao tuna the best result katika michuano yote. Ndio timu tuna matokeo mazuri kuliko wapinzani wetu wa karibu Kenya na Uganda. Kwa hiyo sisi ndio watu ambao tunapaswa kuwa wa mbele zaidi kwenye, just imagine haya matokeo anayo Kenya.
Au just imagine haya matokeo tulikuwa nao Tanzania anayo Uganda, mbwembwe zao zingekuwaje?
Kabisa, kabisa.
Sijui umeelewa. Sasa tunapaswa kuishi kwenye vitendo hivyo ya kwamba timu yetu imetupa thamani kubwa ya kutupa matokeo mazuri. Sasa ni wakati na sisi kuonesha ukubwa na ubora wetu hasa wa kwenda uwanjani.
Umewasikia Wakenya wakituma salamu kwamba tumalizane na Morocco kwanza. Yani wao wanaona kama sisi sasa yametukuta.
Unajua Kenya anatuona sisi kama bahatisha nduruti. Yaani tumebahatisha bahatisha hadi kufika hapa. Hawataki kukubali ubora wetu. Sisi tunakubali kwamba wao ni bora, wameweza kupenya kwenye kundi gumu na hatimaye wameingia hatua ya robo finali.
Ndio.
Lakini wao wanatuona sisi kama tumebahatisha bahatisha hivi.
Wakati sisi ndio tumekuwa na uhakika wa 100%.
Sasa twende tukamuoneshe Kenya na yote mwenye mawazo kama ya Kenya kwamba tumefika robo finali kwa kubahatisha.
Ndio.
Wao Morocco wanamuona ni kikwazo kwetu, wanaona ni mpinzani mgumu kwetu, na sisi tunakubali kwenye dhana ya kimpira tunakubali Morocco ni taifa kubwa la kimpira na tunakubali Morocco ni mpinzani mgumu, lakini Morocco mbele ya Tanzania Benjamin Mkapa hachomoki. Tumejipanga, tumejiandaa na tumejidhatiti kwa hilo.
Ndio.
Na Kenya wanatuongezea hasira zaidi wanavyotuchukulia poa. Yeye Morocco amemfunga kagoli kamoja. Sisi tunakwenda kuonesha ukubwa wetu dhidi ya Morocco.
Ndio.
Takwenda kumchakaza, takwenda kumfanya vibaya Morocco. Timu tunayo Jumaa ayo.
Timu ipo, Jessica, umesikia?
Na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo. Lakini kabla kwenda kwa Sekeli na mashabiki wengine ambao wako hapa ndani ya bomba hapa, Ahmed Chan, kwa namna ambavyo matokeo yalivyo, pamoja na kwamba tumesuasua kidogo kwenda uwanjani, lakini ni kitu gani ukukitarajia umekiona kwenye CHAN sisi tukiwa wenyeji?
Performance kusema kweli, performance ya wachezaji wetu imemshangaza kila mtu.
Ndio. Yeah.
Ubora wa benchi letu la ufundi likiongozwa na Hemed Morocco, Juma Mgunda pamoja na Julio Jamhuri imewashangaza kila mtu.
Ndio.
Tuliamini tungeweza kufanya vizuri, lakini hatukuamini kama tungefanya vizuri kwa kiwango hichi. Ukiangalia Stars, kila mchezaji anayepewa nafasi kiwango alichokuwa nacho haujawahi kumuona hata akionyesha kiwango hicho akiwa na klabu yake.
Ndio.
Kwa mimi kitu ambacho kimenishangaza pakubwa ni performance, ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja hadi kufika hatua hii tuliofika robo finali.